Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, tunajua kwamba miongoni mwa mahitaji ya lazima ya binadamu ni chakula, mavazi na malazi. Asilimia kubwa ya harakati za wazazi na walezi zinalenga katika kuzitafuta huduma hizo. Mara nyingi ni furaha ya wazazi au walezi kuona kwamba watoto wao hawasumbuki kuzipata huduma hizo. Hata hivyo, kumekuwa na wasiwasi katika upatikanaji au mpangilio sahihi wa vyakula majumbani, kwamba je, vinawasaidia watoto kujenga afya kimwili na kiakili kiasi cha kuwafanya watoto hao wapate mafanikio yanayotarajiwa katika masomo? Leo kuna mkutano katika shehia ya Kiungajengo. Kuna mgeni ambaye ni mtaalamu wa lishe amealikwa. Je, anakuja kueleza nini? Na kusihi usibanduke karibu na redio yako ili kufahamu kinaga ubaga kinachojiri katika mkutano huo.
Asalamu alaykum wananchi wangu.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema tukiwa salama na kufika hapa katika mkutano wetu. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwitiko wenu mzuri na mkubwa na kufika hapa kwa wakati. Kwa hilo niseme asanteni sana. Jengine ni kama mlivyopata tangazo kwa mpiga upatu wetu kwamba leo tutakuwa na mkutano na tuna mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi atakuja nalo mgeni wetu. Leo tuna mgeni wetu hapa, mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka huko Wizara ya Afya. Lakini huku tukimsubiri mgeni wetu, hapa pana matangazo mawili ambayo katibu wetu atayaleta kwenu. Katibu, tafadhali.
Asante, asante Bwana Sheha. Kwanza tumepata taarifa kutoka skuli yetu, wanasema kuwa matokeo ya wanafunzi kwa muhula uliomalizika yapo tayari. Lakini kila mzazi au mlezi aende mwenyewe akachukue matokeo ya mtoto wake.
Tumesikia wananchi eh?
Sawa. Na la pili?
Na la pili ni kwamba wale watoto waliomo katika mpango wa kupatiwa lishe wametakiwa wakienda skuli kila mmoja achukue kikombe chake.
Nadhani hakuna tatizo kwa hilo eh?
Hakuna tatizo. Ndio. Lishe bora. Mbona mie hii lishe najua watoto wachanga wakisha kumaliza kunyonya ndio pale vyakula wanapondewa pondewa lishe ile. Lakini leo mnatuambia mpaka hawa watoto wetu tayari hao wako maskuli washaota meno, pia mnatuambia masuala ya lishe. Hemu msinibabaishe babaishe bwana. Hemu haya mambo vipi?
Bisada, Bisada, huja kusikia habari ya lishe Bisada?
Ah ah, bado.
Mtaalamu anakuja leo hapa. Msubiri mtaalamu aje hapa, masuala yako yote atakujibu naamini.
Haya. Sawa, maana mimi najua haya masuala ya lishe yashapita haya, watoto wetu washakuwa hawa.
Ah, ndiyo, kitengo cha lishe kile. Ndiyo.
Gari hiyo inakuja.
Kwani tayari anachon, kwani tayari anakuja mgeni wetu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Karibu sana, karibu sana mgeni wetu, karibu. Sisi tupo tayari hapa na wananchi wangu wako tayari, tupo kwa ajili ya kukusikiliza.
Asante sana, tumefika. Asante, asante.
Ndugu mtaalamu, walio mbele yako hapa ni wananchi. Wameitikia wito wetu wa mkutano wetu na unavyowaona hapo wengi wanazidi kumiminika. Wananchi, huyu ndiye mgeni wetu ambaye tuliwataarifu awali kwamba atafika hapa. Mimi sikupoteza muda mwingi, ila nikuombeni wananchi wangu kwamba tumsikilize kwa makini, tena kwa makini sana, ili tufahamu barabara kile ambacho amekuja kutuwasilishia kwa siku hii ya leo. Sawa eh?
Asante sana.
Karibu mgeni wetu, karibu sana.
Asante Bwana Sheha, asante wananchi wa shehia hii ya Kiunga Jengo. Nimefurahi kwanza kupata bahati hii ya kukutembeleeni leo.
Sawa, asante.
Asante sana.
Lakini
Isikie uko nyumbani kabisa.
Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa. Unajua kulikuwa na ajali kidogo imetokea pale, bahati mbaya njiani wakati tunakuja huku.
Barabarani tu hivyo.
Kwa hiyo ikabidi tusimame kidogo.
Ndio. Pole sana, pole sana.
Lakini la pili ni kushukuruni sana kwa mahudhurio makubwa. Naonesha
ndio kawaida yetu wananchi wangu, alhamdulillah nashukuru hapo kwamba tukiwaita wanafika wengi.
Nikupongezeni kwa hilo ndugu wananchi na Bwana Sheha mwenyewe kwa mwitiko kama huo wananchi. Sehemu nyingine tunakwenda lakini matokeo yake tunakuta watu kidogo, lakini kwako naona hali ni tofauti kabisa.
Nashukuru sana, waelewa sana wananchi wangu, umewaelewa sana kabisa.
Asante. Sasa Bwana Sheha na ndugu wananchi, kwa kweli mimi ningekuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa kwa leo nakusudia tuzungumze agenda moja tu ambayo ni mpangilio wa chakula wenye kuzingatia lishe bora, na hususan ningependa leo tuwaguse zaidi wanafunzi. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Asante.
Nataka nisikie hiyo lishe bora.
Na wanafunzi ndio zaidi, wanafunzi leo wanaongelewa hapa.
Naam, tuendelee.
Kwa hivyo kabla kuendelea mbele, najua pengine wengine wana hamu kujua hii dhana kwanza ya lishe bora ni nini.
Sawa sawa.
Ndio.
Tusiingie kwenye lishe bora, isipokuwa tuzungumze kwanza kidogo kuhusu lishe.
Sawa.
Lishe kitaalamu, nafikiri hii tutakuwa tuko pamoja, ni mlo.
Ndio.
Chochote kile ambacho unakichukua ukakitia mdomoni mwako kwa ajili ya chakula, basi hiyo ni lishe. Inaweza ikawa ni kiazi, inaweza ikawa ni wali, inaweza ikawa samaki, inaweza ikawa ni mboga mboga, hata maji tunayokunywa na vitu vingine na vingine na vingine.
Sawa, Mambo mazuri.
hiyo ni lishe. Lakini tukitoka kwenye lishe sasa, tunataka kuingia kwenye lishe bora. Nini maana ya lishe bora? Lishe bora ni chakula ambacho kimekusanya aina zote za virutubisho vinavyohitajika katika miili yetu.
Ndiyo.
Ili miili iweze kufanya kazi vizuri, inavitegemea virutubisho hivi.
Tulie usikie.
Sawa. Ili miili yetu iweze kufanya kazi vizuri, inavihitaji virutubisho hivi.
Kweli, maana watu wanasema kwamba mwili haujengwi kwa matofali.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Sasa basi, wataalamu wamevigawa vyakula katika makundi tofauti tofauti, ambayo kuna makundi yenye asili ya mboga mboga na matunda. Kuna kundi la vyakula ambalo asili yake nakusanya vitu kama vile uwanga.
Tumsikilize mtaalamu wananchi, tumsikilize mtaalamu
Nadhani tutaweza kuja kupata baadaye mifano ya vyakula kama hivyo. Lakini kuna vyakula vyenye jamii ya mafuta, sawa.
Ndio.
Lakini kuna vyakula vyenye jamii ya nafaka, lakini kuna vyakula ambavyo pia vina jamii ya uwanga. Mifano yake tutakuja kuizungumza baadaye, tutajua mifano hiyo ni ipi. Lakini sasa kwa kuchanganya sasa katika vyakula vyetu, ikawa ndani yake mna virutubisho vyenye asili ya mboga mboga na virutubisho vinavyotoka katika vyakula vya jamii ya uwanga na jamii ya mafuta pamoja na nafaka, ndipo tunapopata vile virutubisho ambavyo ndani yake tutasikia kama tunavyosikia watu kuna vitamini, Vitamini A, B, C na kadhalika.
vyakula hivyo sisi.
Lakini pia ndo tuna virutubisho ambavyo vinajulikana kama ni protini, protini ambayo ndani yake tunapata vyakula vya jamii ya nyama, lakini hata katika maziwa na kadhalika. Lakini pia tunapata virutubisho vya madini.
Chakula ni chakula tu, chakula.
Sikiliza huko.
Naona Bwana Sheha kidogo kuna watu wana haraka kidogo.
Maswali mtamuuliza maswali bwana, mtamuuliza maswali mtaalamu wetu. Subirini kidogo, msiwe na wasiwasi.
Sawa.
Tulieni kidogo. Tuendelee mtaalamu wetu.
Lakini pia kuna vyakula hivi vya jamii ya maji ambayo maji yenyewe ya kunywa, lakini pia kuna vitu kama matikiti maji, machungwa ambayo ndani yake tunapata maji kwa wingi.
Tunayo hapa kijijini petu, tunayo sana vitu hivyo, tunavyo sana vitu hivyo.
Sawa. Kwa hivyo lakini vyakula vya kama tulivyosema vya jamii ya vitonyama, huku tunavipata zaidi vyakula vya jamii ya vitoweleo akiwemo samaki, nyama, nyama nyeupe na nyekundu na kadhalika.
Na kuku pia eh?
Sawa. Sawa sawa.
Baba yao kila siku dagaa.
Kwa hivyo sasa, nini umuhimu wa kuvifahamu vyakula hivi?
Samaki anunui.
Umuhimu wa kuvifahamu vyakula hivi ni kwa ajili ya kujenga utamaduni wa kuvitumia vyakula hivi na kwa kuzingatia makundi yote haya.
Ndio,
Kweli
Ndio.
ndio, ndio.
kweli, tuko
Tuko pamoja?
Ndio.
pamoja.
Kwa mfano,
Ndio mtaalamu.
ikiwa tunakula chakula chenye jamii ya uwanga, tuseme wali, basi wakati huo huo ni vizuri tukapata mboga mboga, tukapata kitoweleo kama vile nyama, mchuzi, supu na kadhalika.
Ehe,
Pia tuwe na maji ya kunywa.
Ndio.
Tuendeleze utaratibu huo.
Unaweza ula wali mtupu na ukashiba, wali mtupu na ukashiba.
Na ikiwa kuna vyakula vingine, kwa mfano siku fulani mnakula ugali wa sembe kwa mfano, tunategemea iwepo mboga, uwepo mchuzi ambao ndani yake utakuwa ama ni mchuzi wa nyama ama ni mchuzi wa samaki, lakini pia na matunda yawepo, kwa mfano embe, chungwa au
ukashiba.
Huo ndo mlo, huo ndo mlo.
ndizi mbivu. Vyakula kama hivi kwa pamoja sasa, mlo kama huu kwa pamoja, ndipo tunapata kutimiza ile tunayoita dhana ya chakula bora, au kwa
Ndio.
Aha, kumbe.
jina jingine tunasema lishe bora.
Lishe bora.
Sada mkaidi,
Mlo mzuri, mlo
Kwa hivyo
Sada mkaidi kweli,
mzuri. Tuendelee mtaalamu. Wananchi tumsikilize kidogo, tusikilizeni kidogo, tumsikilize mtaalamu.
sawa, sheha.
Sada mkaidi huyu.
Lakini chakula kimoja unashiba.
Tulia Bisada. Bisada tafadhali tumsikilize mtaalamu kidogo amalize naye. Halafu utapata nafasi ya kuuliza maswali.
Mtapata nafasi wananchi, mtapata nafasi wananchi.
Naam, tuendelee mtaalamu.
Sasa basi, vyakula hivi pia vina utaratibu ambao unapendekezwa. Kwa mfano, baada ya kuamka, tutaianza siku kwa chakula au tutaianza siku kwa njia gani? Wakati gani tutakula chakula ambao tunauita ni mlo ambao ni mlo mkubwa wa siku, na wakati gani tutapata chakula kidogo kwa mujibu wa wakati ule? Haya ni mambo ambayo tutakuja kuyazungumza katika siku nyinginezo, lakini kama nilivyozungumza pale mwanzo kwamba kuna suala zima la wanafunzi.
Sawa. Ndio, vijana wetu hawa.
Wanafunzi inashauriwa kabla hawajaenda skuli, mwanafunzi aweze kupata chakula tunachokiita kifungua kinywa.
Kweli maana masomo na njaa hayendi.
Kweli kweli. Ehe,
Kweli kweli mtaalamu.
Mwanangu
Kweli.
Utafiti unaonesha kwamba
anakula wali anashiba yule.
haya, subiri.
kama suala la maji ya kunywa ambao wengi wetu hatulifahamu, utafiti umeonesha kwamba wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika masomo yao ni wale wanaokunywa maji mengi.
Maji muhimu.
Na
Wananchi, maji muhimu.
endapo mtoto hatopatiwa chakula cha kifungua kinywa kwa mfano, au akapata chakula kingine wakati wa mapumziko, mtoto huyo atakuwa uwezo wa kunywa maji hana, kwa sababu maji yanahitaji kwenda sambamba na wingi wa chakula.
Chupa moja tu kwa siku. Ah, ndio maana yule mtoto kwa
Kweli kweli.
Kweli kweli,
Sasa.
Kwa hivyo Bwana Sheha na
Hilo sawa, hapo sawa.
Naam.
ndugu wananchi, wito wangu ni kwamba kupitia mkutano huu sisi kama wazazi basi tuhakikishe kwamba watoto wetu kabla hawajaenda skuli tunawaandalia kifungua kinywa kizuri, na ikiwezekana chakula chengine tuwawekee katika vyombo vilivyo safi kwa ajili ya matumizi yao ya baadaye wakiwa skuli.
Ndio. Sawa.
Sawa sawa
Sawa, sawa
Asante
sawa sawa sawa
mtaalamu.
sana Bwana Sheha, asante sana Bwana Sheha.
sawa mtaalamu, sawa sawa mtaalamu.
Umaskini, umaskini, umaskini.
Asante mtaalamu. Asante sana. Naam, mwananchi wangu, bila shaka tumemsikia vyema mtaalamu wetu, na kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi zaidi wa kile ambacho amekizungumza, uwanjani wetu, karibuni sana.
Ndio, umemsikia.
Karibuni sana. Naona mkono kule. Naam, Bichiku.
Naam.
Lete maneno.
Haya. Mimi mtaalam nataka kuuliza kidogo. Mimi nataka kufahamu zaidi kuhusu huu unywaji wa maji huu. Unatakiwa uwe wa kiwango gani kwa siku?
Asante, asante sana Bichiku.
Vizuri sana.
Mtaalamu amelichukua hilo.
Asante.
Haya. Mzee Dosa. Bisada.
Mimi bwana bado.
Tuendelee Bisada.
Mtaalam kasema, lakini bado haijaniingia. Sijafahamu chochote bado. Anahusiana na mambo ya lishe bora. Saa hivi hali ngumu Hali yangu ya masikini, nikishakupata chana moja yangu ya ndizi hiyo koroboi, nichemshe hiyo hiyo, nikauze hiyo hiyo. Bado. Alafu Bado tena anasema vitu vingi uvile kwa wakati mmoja.
Taratibu Bisada.
Jamani, vitu vyote vile alivyovitaja ule kwa wakati mmoja. Alafu pia anasema kuhusiana na kuzofu kwa mwanafunzi. Mwanangu mimi bwana anaumwa karogwa tu yule.
Bisada.
Anaumwa karogwa lakini sio lishe bora ile.
Wananchi subirini kidogo Bisada.
Ile sio lishe bora kabisa.
Subirini wananchi kidogo, subirini kidogo. Tumpe nafasi Bisada aseme.
Bado.
Basi tumsikize Bisada. Bisada nadhani kashasema maneno yake aliyozungumza na mtaalamu ameyachukua. Bisada tulia, mtaalamu yupo na atakujibu. Sawa?
Sawa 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 sawa.
Usiwe na wasiwasi mwananchi wangu.
Nipo hapa, nipo.
Naam, Mzee Dosa, ulinyosha mkono mwanzo lakini Bisada kakuwahi.
Asa, naam, Bisada alinipinga kidogo lakini naam, mimi upande wangu nimeyasikia ya mtaalamu, lakini labda nina wasiwasi kidogo kwa sababu sisi asili vyakula vyetu ni muhogo na ndizi, hivyo kila siku
Tumsikize Mzee Dosa naye. Tuendelee.
Si umeona? Unaona?
wali mara moja moja.
Lakini si
Sasa je,
Na unashiba. Na unashiba.
mtaalamu atusaidie.
Tumpe nafasi Mzee Dosa.
Mtaalamu atusaidie. Hivi kuna madhara yoyote? Na sisi kwa umaskini wetu hivyo ndio vyakula vyetu. Je, kuna madhara yoyote ya kwamba tunatumia vyakula hivyo kila siku?
Asante, asante sana, asante sana, asante.
Asante Mzee Dosa.
Asante, asante.
Asante Mzee Dosa. Sawa. Naam, mtaalamu wetu. Naam. Ehe.
Nije kwa swali la kwanza la Bichiku ambaye alikuwa anataka kufahamu zaidi kuhusu kiwango cha unywaji wa maji. Ni kwamba inategemea, lakini kwa uchache kabisa na kwa umri wa vijana kama hawa ambao wanasoma katika skuli zetu za msingi na skuli za sekondari, kwa uchache asipungue kila mtu kunywa lita 2 za maji kuelekea kwenye lita 5 kwa watu wazima, au kutegemea afya ya mtu na kazi ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lita 2 hadi lita 5.
Ndiyo.
Sasa kwa waliokuwa wagonjwa, ushauri zaidi utatolewa na daktari. Kwa watoto wadogo, ushauri zaidi utatolewa na wataalamu wa afya na madaktari kuhusu kiwango gani kitawafaa, lakini kiwango cha chini ni tunapozungumza maji mengi kati ya lita 2 hadi lita 5. Tunakuja kwenye swali la pili ambaye anasema wao ni wakulima, kwa hiyo mara nyingi chakula chao ni muhogo, ndizi,
Au ndizi, yani chakula ndo hicho hicho kila siku.
na siku zote hivi ndio vyakula vyao tangu asili. Je, vina madhara yoyote? Jawabu, havina madhara ya moja kwa moja ambayo tunaweza kuyaona kama tunavyokula vyakula vingine vya sumu na kadhalika, lakini madhara yake yanaweza kupatikana kidogo kidogo.
Ndiyo.
Hivi kama ulivyovitaja viazi, muhogo, ndizi, ndivyo vyakula ambavyo sasa tunapokula tunahitaji kupata kitoweleo, kwa mfano samaki au nyama, lakini karibu na chakula hiki pia tuwe na matunda
Na umaskini huu.
Ndiyo.
au mboga mboga, ambavyo vitakuwa kwa pamoja sasa tunapata kile kitu tunachosema ni lishe bora au mlo kamili, bila ya kusahau
Na mboga mboga katika kijiji chetu alhamdulillah, kwa sana mboga mboga.
Sasa hivi
maji ya kunywa.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa kuwepo kwa mboga mboga, Mzee Dosa,
Naam.
kuwepo kwa kitoweleo, kuwepo kwa matunda na maji yako safi ya kunywa au kinywaji kingine kinachofanana na vinywaji hivyo, huo ndio tunasema mlo kamili au chakula bora.
Ndiyo.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Asante.
Asante mtaalamu, asante.
Kumbe.
Kwa hivyo, lakini ushauri huu sisi kama wataalamu pia wa lishe tunashauri ni vyema ukaendelezwa hata kwenye skuli zetu za msingi na skuli za sekondari. Kwa kufanya hivyo, nafikiri lengo letu la kuwafanya watoto wetu wachangamke kiakili, waweze kukuza ufahamu wao, waendelee kubakia skuli, wajisikie wenye nguvu kama wenzao, basi itaweza kufikiwa.
Sana.
Lakini la mwisho ambalo la mwenzetu Bisada, Bisada.
Bisada, anaitwa Bisada.
Kwanza, suala la lishe bora haliishii kwa mtoto anayenyonya tu.
Kumbe.
Suala la lishe bora linakwenda mpaka kwa yeye mwenyewe mzazi ili aweze kupata kizazi kizuri, lakini pia linakwenda kwa sote watu wazima, linakwenda kwa wanafunzi, vijana, watoto na wazee.
Basi mimi najua
Wote wanahitaji lishe bora kama mpangilio ambao tumeuzungumza hapa. Asante sana Bwana Sheikh.
Asante. Naam.
Nataka kusema jamani. Asante sana mtaalamu wa lishe kwa kunitoa kule kwenye dhana potofu na kunileta sasa hivi hapa nilipo.
Sawa sawa.
Nilikuwa sifahamu chochote lishe bora, naona unaniongezea mizigo tu, vyakula vingi kwa wakati mmoja, lakini sasa nimefahamu mno.
Vizuri sana.
Kuanzia leo naahidi kwamba mimi mwenyewe binafsi nitakula lishe bora na mwanangu pia nitampatia lishe bora, na nitahakikisha kwamba asubuhi akitoka kapata lishe bora, na chengine namtilia kwenye kibakuli achukue. Na kuanzia leo, kwanza mtaalamu, hili swala la maji, mie mwanangu nilikuwa simpi hasa maji, maana najua nikimpa atakojolea, atanipa kazi ya kufua nguo. Lakini sasa nitampa maji yanywe. Nampongeza sana mtaalamu wa lishe.
Asante, asante Bi Sada. Baada ya kusema hayo, niseme mtaalamu asante sana, karibu tena hapa, jisikie huru kuja. Na wananchi wangu niseme kwamba tumeakhirisha kikao chetu hichi, mkutano wetu huu, mpaka mara nyingine ambayo tutawaita.
Asante, asante, asante.
Mpenzi msikilizaji, umesikia? Umethibitisha kama lishe bora na mpangilio mzuri wa chakula unaweza kuchangia maendeleo ya elimu ya mtoto wako? Kuanzia sasa, hakikisha kuwa mtoto wako haendi skuli bila kumpa kifungua kinywa. Umefahamu jinsi ya unywaji wa maji ya kutosha unavyoamsha ufahamu wa mtoto? Kama ndio hivyo, tuko tayari kufanyia kazi ushauri wa mtaalamu wetu? Kama ni sawa, mimi nakuomba tufanye iwe sawa zaidi. Kwaherini.